Mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Mohamed Dewji Enterprises na mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, Mohamed Dewji, ameonekana kuridhishwa na performance bora kabisa ya wachezaji wa Simba katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika mchezo uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mohamed Dewji kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwanza kabisa ameonyesha dhahiri kupendezwa na performance way ya wachezaji wa klabu ya Simba ambao wamecheza kwa kiwango kikubwa sana hadi kufikia kitendo cha wao kuwezesha kuingia kwenye kikosi bora cha knockout stage kwenye Champions League ya mwaka hapa wa 2021, ambapo klabu ya Simba imeingiza wachezaji watano. Kupitia kwenye mtandao wa Instagram wa Mohamed Dewji anasema 5 out of the 11 players of Simba made it into the team of the week CAF Champions League knockout. I'm very proud of all the boys. Hapa ambaye ameingia Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein, Clatous Chota Chama, ameingia pia Luis Miquissone pamoja na John Raphael Bocco. Wakati hicho ni kikosi cha klabu ya Simba ambacho kimeingiza wachezaji wengi sana watano. Ukiachana na klabu ya Simba, wachezaji wawili wametokea klabu ya Mamelodi Sundowns, mmoja Esperance de Tunis, Wydad Casablanca pamoja na Yasser Ibrahim kutokea National Ahly, wakati goalkeeper ni Vuma kutokea klabu ya Kaizer Chiefs. Kama haitoshi, Mohamed Dewji anasema mechi ya jana dhidi ya Kaizer Chiefs ilitakiwa kuwa ngumu tangu mwanzoni. Wachezaji wetu walicheza kwa bidii na walituonesha dhamira yao, na ndio maana ninajivunia sana wao. Hatujafika kwenye nusu fainali, lakini tunaishi ili tuendelee kupambana. Ameandika Mohamed Dewji kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuendelea kuzungumzwa sana sana kwenye taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii kibongobongo. Ilimchukua miaka takriban 8 Roman Abramovich kufanikisha mchakato wa Chelsea kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya mwaka 2012. Imewachukua miaka 10 Sheikh Mansour kuiwezesha Man City angalau kufika fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya. 2021 ndio wapo fainali, hawana uhakika wa kulitwaa taji. Imemchukua miaka takriban 9 kwa Nasser Al-Khelaifi kuiwezesha PSG kufika fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya mwaka jana na hawakuchukua taji. Mohamed Dewji huu ni mwaka wake wa 4 tangu aanze taratibu kuwekeza, tayari amewezesha Simba kutinga robo fainali mara 2. Simba ipo kwenye safari ya kukua, mafanikio kwenye level ya Afrika, graph yake inapanda vizuri sana. Kwa wanaowabeza wajiandae wao wapo wapi, au wajiangalie wao wapo wapi. Naweza kusema wanajijenga iwapo watatulia. Nadhani wana ujumbe mkubwa msimu ujao. Msimu ujao hautokuwa kama huu ambao unaendelea. Kutakuwa na mabadiliko kwa vilabu Giants ambao wameonekana kudorora, mfano TP Mazembe, Al Ahly, Raja Casablanca, Zamalek, Mamelodi na hata zile za Sudani hazitokuwa vile tena. Maana yake Simba ili ivuke hatua hii wasahau kutafakari kuhusu kushiriki makundi, hilo liwe ni jambo la kawaida. Kisha wakati wakubwa wao ambao wamesinzia wakiwa wanajitafuta, mnyama aendelee kujiimarisha maradufu. Wapo baadhi ya wachezaji umri unasogea, nishati walionayo sidhani kama itakuwa vile vile msimu ujao. Wanahitaji msaada. Scouting nyingine bora ifanyike kujazia ubora uliopo ukizingatiwa na umri. Kwenye eneo la wachezaji, kutunza viwango vyao ni jukumu lao na klabu yenyewe, nadhani wanalijua hilo. Wanachopaswa kuzingatia ni kuwa ule ugeni walioonyesha ugenini dhidi ya Kaizer Chiefs ambao ninahisi ni uzembe usije ukajirudia tena, overconfidence ambao ninaamini imekatisha maono ya wengi ikiwemo mimi ambaye niliamini Simba ingetinga hatua ya nusu fainali na pengine ingeweza kufika hatua fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Ninachofahamu ni imani yangu kitaalamu, malengo ya Simba yalishafikiwa, ingawa haikuzuia kuongeza ziada pale ambapo fursa ilikuwepo. Kwa makosa yaliyofanyika yanaakisi ukuaji wa club. Haya ni maoni ya wengi.
Kila la heri Simba katika kuweza kujipambanua na kufanya vizuri katika msimu ujao wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kinachonifurahisha ni namna ambavyo Mohamed Dewji ameonekana kuwa proud na ubora wa kikosi cha Simba kutokana na nguvu ya wachezaji kujitoa kuanzia tone la dakika ya kwanza hadi tone la dakika ya mwisho kwa ajili ya kuipambania nembo ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Una maoni gani? Naomba uandike ujumbe wako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.